Diamond anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki tajiri kuliko wasanii wote.
Inawezekana lakini hamzidi AY.
Eh?
Inawezekana lakini hawezi kumzidi AY. Maana yule ni ameanza muda mrefu kutafuta hela kuliko Diamond. Yeah, ila sijakwambia hivyo ukamteke. Ah ah, nimekwambia tu. Alafu kuna watu wana hela ujue. Yeah.
Hawaongei.
Hawana mambo ya pia pia.
Rayvanny ni mwanamuziki wa aina gani kwako?
Bora sana. Yeah.
Na ndio mwanamuziki ambaye anatuzwa BET.
Sijui kuhusu hilo.
Una ukaribu wote na Aslay?
Sina ukaribu naye. Sina ukaribu naye. Lakini anaimba vizuri. Kwani lazima niwe na ukaribu naye?
Unatamani ufanye kazi na Rayvanny?
Vipi kuhusu Kayumba?
Ah, Kayumba.
Ujue Rayvanny na Kayumba wanachanganyaga sana.
We.
Noti moja, wana sauti moja. Umeona? Na wewe hujui hilo?
Mimi sifahamu.
Basi fuatilia. Hata ile nyimbo ya Kayumba Mama, watu wengi wanajua ya Rayvanny. Si ndio? Eh, iko hivyo.
Okay.
Yep.
Kwa hiyo Rayvanny na Kayumba yani sauti kama
ni moja, wana koo moja wale. Yep.
Labda comment huko watu watoe maoni bwana, mimi sielewi. Kuna labda msanii gani ambaye unaona kabisa kwamba anaweza kuvaa viatu vyako sasa hivi?
Watu wanaoandika wanaandika. Mimi najua kabisa fulani na fulani wanaandika, lakini siwezi kujikompea. Mimi mwenyewe hata sijui nafanana na nani. Hapa Tanzania niko peke yangu, sijui unanielewa. Mwenzangu yuko hapo hapo Uganda hapo. Anaitwa Jose Chameleone. Na mwingine yuko hapo hapo Uganda. Wapo kama watatu pale Uganda ndo kidogo tunafanana.
Nitajie top 10 yako. Mwanamuziki namba 1 mpaka namba 10. Kwa sasa hivi kwenye ubora kwamba sasa hivi nani anafanya vizuri kuliko wasanii wote?
Mimi sijawasikiliza bwana. Ngoja nikawasikilize afu nitakujibu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.